Dakika chache zilizopita ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na mwanamuziki Harmonize ni kwamba unafahamu kilichokuwa kinaendelea usiku wa jana pale kwenye iftari ambayo ilikuwa imeandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa dakika chache zilizopita ni kwamba Harmonize ameamua kumposti Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Insta story, lakini pia akaandika maneno ambayo anasema kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini pia tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie mfungo mwema. Hayo ni maneno ambayo Harmonize alishare kwenye ukurasa wake wa Insta story. Lakini pia kwa upande wa Diamond Platnumz naye akashare picha hiyo ambayo mtazamaji unaiona akiwa amesalimiana pia na mwanamuziki Diamond Platnumz, naye akaandika maneno hapo chini, watoto wa mama Kizimkazi. Hayo ni maneno ambayo ni caption ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz ameandika na kushare kwenye ukurasa wake Insta story. Sasa tayari ni kwamba inawezekana kwamba ukaribu wa Diamond Platnumz pamoja na Harmonize huenda wawili hawa wakarudi na kuendelea kufanya kazi kama ilivyokuwa zamani. Na wengi tunafahamu kwamba Harmonize ni kwamba alikuwa msanii ambaye alikuwa anasimamiwa kwenye lebo ya WCB, na hatimaye baadaye Harmonize akatoka kwenye lebo hiyo na kwenda kuanzisha lebo yake ya Konde Gang. Kwa mashabiki wa mwanamuziki Harmonize na Diamond Platnumz wameweza kufurahi kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Kwa hiyo inawezekana kwamba wasanii hawa huenda tutarajie ngoma yoyote saa yoyote na muda wowote, na hii inaashiria kwamba ni namna gani wasanii hawa walikuwa wamemisiana kwa muda mrefu kweli kweli. Na ukiangalia pia Harmonize na Diamond Platnumz namna ambayo walikuwa wakifanya kazi kwa pamoja, walikuwa wanaimba muziki mzuri sana ambao uliwavutia pia mashabiki wengi kweli kweli. Sasa hii pia imeweza kuwashangaza baadhi ya mashabiki mbalimbali ambao walikuwa wakifuatilia namna ambavyo Harmonize na Diamond Platnumz na hii pia ilikuwa ni kiu kubwa ya mashabiki ambao walikuwa wanatamani kuona Harmonize na Diamond Platnumz wanamaliza bifu lao. Labda kwa mtazamo wako wewe unahisi ni vitu gani ambavyo Harmonize na Diamond Platnumz walikuwa wamemisiana mpaka kupelekea hatimaye leo hii wameanza kupostiana?
Mi naona ni ukaribu ambao walikuwa nao mwanzo, walikuwa ni watu wa karibu. Tukiangalia kwamba Harmonize ni mtu ambaye amepitia katika mikono ya Diamond. Kwao ni jambo la heri, mi nawaombea Mungu kwamba awaongoze, aweze kuwaweka pamoja, wasitofautiane kwa sababu ya kimuziki, labda nani yuko juu, nani yuko chini, hakuna. Wote ni watu wa pamoja, wote ni Watanzania. Kwa hiyo tunawaombea mema kwa ajili ya kuongoza taifa letu kimuziki na kuitangaza nchi yetu kwenye kimataifa zaidi, sio kibongobongo, tunahitaji kimataifa.
Bwana, shukrani sana. Hayo yalikuwa ni maoni ya mdau ambaye alikuwa anafuatilia bato kati ya Harmonize pamoja na Diamond Platnumz, namna ambavyo drama zilikuwa zikiendelea hususan kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, wakirushiana rushiana vijembe, huku Diamond akitunga nyimbo za mafumbo mafumbo pia za kumuimba Harmonize, na Harmonize naye akiimba nyimbo za mafumbo mafumbo kumuimba Diamond Platnumz. Lakini pia mtazamaji, na wewe unao nafasi ya kuachia comment hapo kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Diamond Platnumz. Wawili hawa wameamua kumaliza bifu lao kabisa, na hivi ndivyo ambavyo mtazamaji unaona Harmonize akiwa na enjoy kabisa ukaribu wake na Diamond Platnumz. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz aliplay part kubwa sana kwa Harmonize, na leo hii ni kwamba Harmonize ana jina kubwa kweli kweli kwa sababu amepita kwenye mikono ya Diamond Platnumz. Bwana, mimi naitwa Hussein, sina la ziada.